Ukiona hii watu ya opposition, speaker, hata mimi nimeshangaa. For the first time we have the most useless opposition in the history of the Republic of Kenya. Hata wewe umewahi kuwa opposition, but when you are in opposition you used to sell a credible message. You used to behave like an alternative government. Unakosoa serikali lakini kwa njia ya akili. Hawa wa sasa kama vile wananchi wao wanaambia rais siku hizi hata akili kweli hawana vile inasemekana. Sababu mtu ukiangalia mtu anajipiga kifua anasema oh, sijui shika kona hii ama kona ile. Uchaguzi sasa imetokea. Chama yetu ya UDA imepata ushindi kila kona. Sio Banisa kule Northeastern, sio Malava Western, sio inaitwa nini ile ingine, Baringo, wapi, kila kona. Baka mimi ningewaambia wajipange pengine 2032, lakini hata 2032 Weta ameshajipanga na anapanga maneno, pengine mjaribu siku ingine. Na sidhani vile maneno inaenda, nyinyi mambo yenu imeharibika kabisa. Kwa hivyo mimi nafurahia. I want to tell the people of Kenya, thank you, because you showed that you prefer leaders who have solution to leaders who are just filled with gossip, hate, and nothing to develop our country. Thank you for speaking loud and clear that you prefer a leadership that is solution oriented rather than a divisive leader opposition, an opposition that has no agenda, whose duty is just to sow discord among the hearts of our people. I want to tell the people of Kenya, we will not let you down. To the leaders wale wanakuja bunge, speaker ako hapa kuwakaribisha, tushikane, tusongeshe gurudumu la taifa, tuhakikishe maisha ya wananchi wetu imesonga mbele vile inatakikana. Nitakuwa tu nimekosa sana speaker nisipofurahia hata mimi ile maneno ambayo iliendelea juzi. Unajua kuna watu walikuwa wamezunguka Kenya na maneno mingi. Tunawaambia tafadhalini, tulizeni. Hii Kenya ni kubwa. Wanaongea oh sijui nini. Tuliwaambia mtafute sera ya kuambia mwananchi. Mnazunguka na fitina ya one term na Kasongo. Sasa mmepatana na kiboko. Mimi nataka niwaambie mambo bado. Ile kiboko inawangojea hapa, mtarudi kulia kwa manyumba na mabibi yenu peke yake. Wakenya wataki hiyo mchezo yenu. Wakenya wataki siasa ya fitina na chuki. Unaona mwingine amekuwa akitupigia kifua anasema oh, hey, mlima mlima iko kwa mfuko yangu. Juzi kura imepatikana kwa constituency moja peke yake. Amezunguka huko, ameingia mpaka kwa boma ya kila mtu anakamua ng'ombe akiomba kura. Lakini bado hakuna kitu alipata. Aliona vumbi. Sasa kama unatoa jasho kwa constituency moja wewe mzee, na siku ile itakuwa constituency zote, hiyo tumbo yako itaisha na hakuna kura utaona. Wananchi hawataki hii siasa ya fitina na chuki. Wakenya wanataka kushikana na tunataka mtu yoyote. Wewe ukiona hii watu ya opposition, speaker, hata mimi nimeshangaa. For the first time we have the most useless opposition in the history of the Republic of Kenya. Hata wewe umewahi kuwa opposition, but when you are in opposition you used to sell a credible message. You used to behave like an alternative government. Unakosoa serikali lakini kwa njia ya akili. Hawa wa sasa kama vile wananchi wao wanaambia rais siku hizi hata akili kweli hawana vile inasemekana. Sababu mtu ukiangalia mtu anajipiga kifua anasema oh, sijui shika kona hii ama kona ile. Uchaguzi sasa imetokea. Chama yetu ya UDA imepata ushindi kila kona. Sio Banisa kule Northeastern, sio Malava Western, sio inaitwa nini ile ingine, Baringo, wapi, kila kona, mpaka MCAs Turkana kule. Na unajua most times, speaker, you know this, ruling parties during midterm elections they normally fail because of the burdens of incumbents. Ukiona UDA inapata ushindi katikati ya term, wakati ule itatangazwa kwamba sasa ni uchaguzi ule main, na rais apige gari yake start, azunguke na aoneshane ile maendeleo amefanya, hawa wa upinzani tutamalizana nao saa 12 asubuhi kama vile rais huwa anasema.